Kwa sisi tumepata ile kubwa ya mwisho na ya kisasa kabisa, inaitwa Behringer Wii na ni toleo jipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni channel 48 lakini ni input na output. Kwa hiyo ukijumlisha ina maana ina channel 96 na unaweza ukarekodi chochote unachotaka, hata kama wakija waimbaji 100 na kila mmoja na maiki zake, hapo unaweza ukawarekodi. Hichi nataka kuzungumza nini? Kwamba kwa sasa hivi hapa tuna vifaa vya kisasa, hata tukisema tufanye live recording hatutaki tena kukodisha vyombo, tunavitoa hapa hapa. Nishukuru tu Mungu aliotutengenezea vyombo. Hili box hatujalipia. Sisi tulinunua mixer hili wakatutengenezea kama zawadi au kama kwa Wanyalabu wanasema masesa au nyongeza, kwamba walituongezea hii. Kwa hiyo box imekuja hivi imekaa ndani kwa ajili ya kuisababisha kwamba iwe salama na isiwe na shida yote. Kwa hiyo ni digital mixer na bado mpya kabisa, haijawahi kutumika. Bwana Yesu asifiwe. Hapa hii ni bass speaker. Na bass hizi unaona speaker jumba lake ni dogo, lakini ndani zenyewe ni kubwa. Ndani kuna speaker mbili kubwa za inchi 21. Hizi tunazozitumia jumba ni kubwa, lakini speaker zake za ndani ni ndogo. Yaani jumba ni kubwa afu speaker inchi 18. Sasa hii hapa ni inchi 21 japo jumba ni ndogo, na hizi ziko 12. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukisema huu mziki hauwezi kuufunga hapa ndani. Ukiufunga hapa ndani, ukisema ufungulie kidogo, unaweza ukasababisha madhara, sababu spika 12 za bezi na hizi midi 24 haiwezekani kuzifungulia hapa ndani. Hizi zinawasha uwanja mkubwa wa mpira, yaani tuseme kiwanja cha mita 100 kwa 50 kinajaza, sauti inajaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni snake cable. Wale wanamuziki wananielewa, lakini hii ni mfumo wa kisasa. Hii inaitwa K6 wire ambayo inafanya kazi pamoja na hii, inaunganishwa na hii. Kwa hiyo ina maana ile inakaa mbali, alafu hivi vinaleta sauti kwenye madhabahu. Na hii ni mita 100, ina maana tunaweza tukaukunjia hapo ukafika hadi mbele ya kituo cha mwendokasi. Kwa hiyo inamaanisha kwamba tukienda kwenye uwanja mrefu namna gani, hatutashindwa control vitu vyetu. Malizie kitu cha kabla ya mwisho, kuna kitu kingine hapa. Hii ni podium au madhabahu ya kisasa. Asubuhi niliwaambia mpaka sasa hivi nahisi na nina uhakika kwamba inaweza ikawa ndio ya kwanza Tanzania nzima, hakuna. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Hii madhabahu ni computerized. Hapa juu ina kompyuta na ni soft touch, kwa hiyo chochote kile unaweza ukakifanya hapo, unaweza kuchora kwa mkono, unaweza ukatype, unaweza ukafanya chochote kile. Kwa hiyo ina mic zake hapa, lakini pia unaweza kutumia mic aina yote, na pia unaweza ukaiunganisha kwenye system za muziki za kanisa au kwenye screen za kanisa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tuliipata, na haikuwepo, tulifanya, ilidesigniwa, tukaikubali, wakatengeneza, ndio ikapatikana. Yaani ukienda dukani haipo, kwa hiyo hatukuikuta dukani, ila baada ya kuambia wakaidesign, tulivyokubaliana nao wakaitengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi boksi na nyenzo zake ziko pale. Hizi boksi zimebeba panel kwa ajili ya screen ambayo nafikiri itakaa pale mbele. Sasa ziko ndani huko na vifaa vyake, kuna processor na vitu vingine. Ukubwa wake ni mita 4 na kidogo kwa mita 2 na kidogo. Kwa hiyo ukipiga mahesabu hapo, ina maana itakuwa kubwa tu ya kutosha hapo madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ndio maelezo ya vyombo vilivyoko hapa ambavyo unaviona na ambavyo viko kwenye maboksi kule. Lakini kuna vitu vingine niongee kwa mbali, vitu vya media jamani, bado maboksi hatujafungua, viko mle ndani. Mle ndani kuna stendi kama hizi mbili, kuna kamera kama hizi mbili, kuna still picture, kuna vitu vingi sana vya media bado viko kwenye maboksi. Niongelee hivi watu wa nje wasisikie. Sawa jamani? Kwa hiyo viko humo ndani, lakini pia na vitu vya studio. Studio ya kurekodi bado na vyenyewe viko kwenye maboksi humo ndani. Na maana kwamba itatakiwa kazi ya kufungua maboksi, tufungue ndani kwa sababu tuliingiza ndani ya ili kusave nini gharama. Kwa hiyo ni kazi ya kufungua tuvitoe vikawekwe store. Kwa hiyo kuna vitu vingine bado viko ndani ya maboksi. Mungu awabariki sana.
Amen. Mchungaji, tunaona hapa pameandikwa Mwana CCM, tuelezee nini kimetokea vyombo vyetu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Tulipoenda kwenye kiwanda tulimwomba, tukasema hatutaki hivi vyombo viwe na nembo ya kampuni yao. Wakakubali kusema sisi hatuna shida, kusema hatuweke nembo yenu, tunaweza. Kwa hiyo tukaweka nembo ya kanisa letu ambayo ni Man CC. Kwa hiyo hivi vyombo vinaitwa Man CC Professional Sound. Kwa maana nyingine, popote tutakapopita vitakuwa ni vya peke yake. Hata mtu akienda tena huko akirudi havitakuwa Man CC Professional Sound. Lakini tukiwa tunaagiza vingine vitakuwa vinaandikwa kwa majina yetu. Kwa hiyo ndio nembo yetu. Hata tukifika sehemu nyingine tukiangalia sema wewe hichi ni cha kwetu, kwa sababu kina nembo zetu. Asante sana.
Amina. Sasa watu wa Mungu, tumenunua ndege, tutakuwa tunaanza kurusha ndege humu ndani. Msikimbie, maana wengine hamsijui ndege. Katika vifaa vinavyokuja tumenunua drone. Ziko ngapi? Drone ipo moja. Kwa hiyo tumenunua ndege, tutaanza kurusha ndege. Sio kitu kidogo. Ni mkono wa Bwana umetubeba. Bwana asifiwe. Hii kamera imetusaidia sana. Tuipigie makofi. Hatuiagi maana ina kazi bado. Lakini kwa kweli Waswahili wanasema ukipata chungu kipya usikitupe cha zamani. Naomba nimlete katibu sasa. Ana jambo la kusema na nyie, baada ya hapo tutaendelea.
Basi tunamshukuru Mungu sana sana kwa kuvipata vyombo hivi. Kuna fedha imelipwa ambayo imelipia usafiri pamoja na kodi pamoja na usafiri kutoka kwenye ile warehouse kuvileta hapa kanisani, imelipwa zaidi ya milioni 35, lakini fedha tuliyokuwa nayo mkononi ilikuwa inakaribia milioni 20. Ahadi yetu jumla mpaka juzi ile ilikuwa milioni 43.2. Kwa hiyo na utakumbuka kwamba bado kuna mzigo mwingine unakuja wa mwisho ambao sio mkubwa sana, lakini kuna mzigo mwingine wa kwanza ule tulilipia tayari. Sasa ukijumlisha utaona bado tunalo pengo. Kwa hiyo tunawahamasisha wale ambao bado hawajakamilisha ahadi zao, lakini vile vile wapo watu 381 ambao hawakuahidi hata shilingi. Kuna tofauti kwamba katika michango mingine tulikuwa na viwango fulani na tukahamasisha kila mtu akifikie kile, lakini kama utakumbuka kwenye mchango, kwenye changizo hili la kuweza kuvikomboa hivi vyombo tuliweka freestyle, yaani kila mtu alikuwa anajipima jinsi ambavyo Mungu anaweza kumsaidia kulipa, akaahidi mwenyewe. Kwa wapo walioahidi 20,000, 30,000 wakatoa, lakini hawa ambao hawajaahidi chochote bado tunawataka, tunawahamasisha, tunawasihi na ninyi mtoe, kwa sababu tuna fedha ya kurudisha kama mkopo. Tumekopa fedha kujazia ili hivi vyombo viweze kupatikana kwa wakati na vihitaji kama ambavyo umeweza kuviona viko hapa, tukiamini kabisa kwamba vinatuhamasisha hata wale ambao tulikuwa tunasuasua kuweza kutoa. Kwa hiyo walioahidi walikuwa 377 na ambao hawakuahidi 381. Tulijitahidi kuwakumbusha kwa message, kwa kufikiria kwamba labda wamesahau au hawakuwepo, tukawatumia na message mara mbili kwamba haujaahidi chochote bado mpaka sasa hivi. Wapo walioitikia na wapo ambao bado. Kwa hiyo tunawaomba, tunawahamasisha kila mmoja ashiriki kwa kuchangia. Kama alivyosema mchungaji, ni reception tu vinaonyeshwa, lakini ipo ile ibada ya shukrani mbele yetu ambayo inaandaliwa tayari, ambapo tutafurahi, tutakula pamoja na tutamshukuru Mungu sana, na hiyo pia itagharimu fedha. Kwa hiyo ni kuhamasisha. Nafikiri inaeleweka kwa kusema haya. Ikiwa wewe ni mmoja wapo kati ya wale ambao hawakuahidi, basi ibada ikiisha utakuja pale utaweka ahadi yako, na kama kuna kiasi chochote utataka kutoa basi tutapokea, na ikiwa kwamba wewe ulimaliza na unasukumwa bado kutoa, kuchangia ili tupunguze ili gap lililopo, tunakukaribisha pia. Asanteni na Mungu awabariki sana.
Kanisani, lakini naomba leo niongee tu.
Siku ambayo nilikubali wito kuacha shughuli zangu kwenda kufanya hivi vyombo, siku mbili zile nilitiwa mizigo ambayo ile mizigo kwa thamani ya manunuzi ya pale pale ilipungua milioni 38 kwa bei ya kawaida. Kwa hiyo nikanunua ile mizigo kwa pungufu ya milioni 38. Nilipokubali leo, kesho nikapata ile mizigo. Nilimtembelea James hapo akaniambia kwamba baada ya kukubali hili jambo tayari nimepunguziwa mizigo fulani, mtu amenitia kutoka store, wale walioangukiwa na gorofa la Kariakoo. Kwa hiyo milioni 38 iliyokuwa siku ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Na bado naendelea wale watu kuniuzia mizigo mpaka leo chacha nani chini yake ilijiunga siku ile. Kwa hiyo kwa Mungu hakuna hasara. Yaani mchungaji hata ukitoa uti mara ngapi haitafikia thamani ya hela aliyonipa Mungu. Na anaendelea kunipa. Kwa hiyo huko mimi kwangu ilikuwa faida. Nilipokubali na kutii, naendelea kula, naendelea kula.
Basi Bwana Yesu ameshamtoa jembe auti. Kwa mimi sina haja ya kuhangaikia outing ya mtu. Ameshamalizana na Yesu. Bwana asifiwe sana. Kwa nilichokuwa nataka niseme, watu wa Mungu, Mungu atupe neema. Hebu tuthaminiane na pia tuheshimu watu, kwa sababu kuna watu wamebeba vitu ambavyo sisi wengine hatuvijui. Ukweli, mimi na wazee wangu wa kanisa, tuseme ukweli, wapo hapa, hatukuwa tunajua kwamba watu wetu wanaweza wakatusaidia kupata vyombo vyenye ubora kama hivi. Hatukuwa tunajua. Jembe alikataa kabisa kwenye kile kikao. Akasema mchungaji, 1, 2, 3, ikiwa ikawa mimi siendi kwa sababu imeenda ikawa. Nikamsikiliza, sema haya. Wakina James nao waliongea, wakina Danieli wakaongea, Mgita akawa anasikiliza tu akaongea. Sasa wakatuuliza maswali, akasema ina maana kama mchungaji Martini na yeye afahamu chochote, sasa mtuambie sasa. Baadaye mimi na wazee wangu wa kanisa, wazee wa kanisa ni waelewa. Mungu awabariki sana. Mbona mwapigii makofi? Kikao kilikuwa cha moto, kwa sababu sisi tuliapa ya kwenye vikao hatupeleki nyumbani kuambia wake zetu. Tulirudi tunaimba mapambio, nitaimba haleluya asubuhi. Ukikumbuka kidogo sasa, hivi yule jamani wanaongea vile, nitaimba haleluya. Lakini Bwana mwema, tukasikiliza mambo haya yamepatikana. Naomba Jembe nikushukuru. Mimi ni mchungaji, Mungu aliyeniweka hapa, Mungu akubariki. Asante kwa sababu kwa kazi kubwa uliyoifanya na mchango wa James na mchango wa Danieli na mchango wa kamati ya manunuzi na mchango wa mchungaji Martini na mchango wa idara ya miradi na maendeleo, tumeokoa hela nyingi. Tumeokoa hela nyingi. Hela tuliyowapa sisi, naogopa hata kuisema kama bado tuko mtandaoni, tulikuwa na hela kidogo, lakini vyombo hivi vimenunuliwa kwa gharama ya hapa Tanzania milioni 460 na zaidi. Sisi tuliwapa hao hela ya kianzio. Unajua Mungu ni wa ajabu, yani anaongeza. Tuliwapa milioni 200, lakini umetuletea mzigo wa milioni 460. Sio kama unaelewa vizuri. Hivi kweli tusipowashukuru, hivi kweli tutakuwa tuna akili timamu? Watu wamefanya kazi kubwa, wametembea vichochoro na vichochoro. Kidogo niseme mchungaji Jembe. Jembe anaielewa China na vichochoro kama Manzese. Mungu atukuzwe. Kwa hiyo tunawashukuru sana watu wetu. Usijisikie vibaya, tunamtukuza Mungu kwa ajili yako. Mchungaji Martin, usijisikie vibaya, tunamtukuza Mungu kwa ajili yako. Kamati ya manunuzi, kamati idara ya miradi, msijisikie vibaya. Nimewasimamisha hapa ili tujue kwamba Mungu anatumia watu. Sema amina. Tuwapigie makofi kwa Bwana Yesu. Kweli Mungu atukuzwe. Kweli Mungu atukuzwe.
Vizuri. Kwa Tanzania, Mungu atusamee kama watatutafsiri vibaya watu. Kwa kanisa la Tanzania Assemblies of God, hivi ndio vyombo vya kwanza kwa ukubwa na ndio vyombo vya kwanza. Mimi nimekuwa halmashauri kuu, nimekuwa askofu, ninafahamu walionunua vyombo. Tuna askofu wetu Dickson Kaganga yupo hapo Zanzibar, ana vyombo kama hivi. Tuna Mjaki ana vyombo kama hivi. Tuna Askofu Kasunga ana vyombo kama hivi. Tulikuwa na Mzee Magembe wenye vyombo, lakini hao wote na najua hawatajisikia vibaya, huo ndio ukweli. Hivi vyombo Mungu alivyotutokea vya milioni 400 na hatuzidishi, na hata hivyo tumepunguza mahesabu. Huo ni ukweli. Hakuna kanisa limenunua vyombo vikubwa kama hivi hapa Tanzania, kwa maana ya Tanzania Assemblies of God. Na yasema hayo ili tumpe Mungu utukufu. Sisi ni wa kwanza, haina maana wengine hawaji. Najua kuna wengine watakuja zaidi ya sisi, watanunua, lakini hata hivyo hatutawaachia njiani, tutashindana nao, kwa sababu tangu nyakati za Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu unafanyaje? Unatendwa kwa nguvu. Naomba sasa neno moja ili nikakae na hao watu wakakae. Kama alivyosema katibu, hizi vyombo vimekuja hapa kwa sababu tulichukua hela. Tuna milioni 18 zipo mikononi mwenu hazijaja. Tuna watu 381 hawajatoa changizo kabisa. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie hiyo roho umeitoa wapi? Naomba uwe serious hapo kasirika, mwambie hiyo roho umetoa wapi wewe? Sasa kweli washirika wa Magomeni tuanze kumulikana kwa tochi, katibu anahangaika, anatuma mameseji, anamulikwa kwa tochi. Kuna watu wametulia tu, hawatikisiki, hawajipepesi. Usitulie na usiache jambo hili likakupita. Kama Mungu amekupa uwezo 1000, lete 1000. Mungu amekupa uwezo 10,000, lete 10,000. Mungu amekupa uwezo 20,000, lete 20,000. Kila mtu amtumikie Mungu kwa baraka ambazo Mungu amempa. Watu wa Magomeni, huu ni wakati wetu wa kumtumikia Bwana. Semeni amina. Vyombo hivi hatujanunua kwa ajili ya ndani, tumenunua vyombo hivi kwa ajili ya harakati za uamsho. Tunatakiwa twende kwenye miji, twende kwenye mikoa, twende kwenye mawilaya, tukaungurumishe injili ya Kristo Yesu. Na Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta kuwatangazia watu habari ya kufunguliwa kwao. Sema amen. Tukampeleke Yesu Kondoa, tukampeleke Yesu Sumbawanga, msiisahau kwenye orodha yenu. Alinijia mwenyekiti wa WK dada Viki akaniambia, mchungaji, inawezekana tulivisahau wakati tunaweka mkakati, walisema vyombo hivi vitaanza kwanza Kigoma. Aliniambia dada Viki, nitafuatilia kwenye miniti za vikao. Ni kweli? Basi nitafuatilia miniti za kikao mama, kama walisema hivyo nitakuta kule kwenye miniti za kikao. Kwa naomba hiyo roho ya kutokutoa ife kwa jina la Yesu. Huu ni wakati mnatakiwa mwanze kuleta hela mpaka mimi niwe nawazuia. Umeelewa vizuri? Mwe mnaitika tikisa na kichwa. Yaani watu wa Magomeni sasa hivi mnatakiwa mwanze kuleta hela mpaka mimi niseme jamani, basi naomba mrudishe, mwezi ujao utaleta. Mchungaji, haiwezekani sasa sisi tutaziweka wapi? Basi leteni, tutaziweka benki, tutaweka akiba ya mwezi ujao. Yaani huo ndio wakati. Una 100 lete, una 500 lete, una 10,000 lete. Kwa wote ambao mlituahidi, naomba tukimaliza ibada hapa, njooni ofisini mlipe hizo hela zenu. Na kama katibu alivyosema, kama kuna mtu hajaahidi, ahidi. Jamani, msinifanye niongee mpaka sauti ikauke. Wakati hii kazi ni kazi yetu wote. Semeni amina, watu wa Mungu. Mmenielewa? Pungieni Bwana Yesu mkono namna hii. Nawaomba katika jina la Yesu, njooni ofisini, leteni hela. Haujaahidi, njoo uahidi. Tuna tarehe chache, tulisema mwisho tarehe 8. Nawaomba hata wageni, hii ni kazi ya ufalme, njoo, Mungu atakubariki. Amina, watu wa Mungu. Si mmenielewa? Mnaniruhusu nikakae?
Mimi nitaendelea kuhubiri hapa, shauri yenu, mnaniruhusu nikakae? Nikakae nisikae? Naomba mwende mkakae viongozi, wapigeni makofi mazuri watu hawa. Asante sana, Mungu awabariki. Baada ya maelezo haya, wageni wetu wote mlio